Kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza roho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua lini huko. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Chukua tu dakika moja, mshukuru Mungu, mwambie yeye ni mkuu, yeye ndiye aliyetuokoa, hakuna mwingine bali ni yeye tu. Yeye ndiye muumba wa dunia, yeye ndiye muumba wetu, yeye ndiye ambaye ametuokoa akatupatia uhai, akatupatia wokovu. Sisi ambayo tulikuwa mbali na wewe na yeye, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, na yeye akakuja akatuokoa, akatufufua, akatufanya wanawake. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru ewe Mungu wetu kwa kuwa umetuokoa, umetufanya wana wako, umetubariki na neema na Roho Mtakatifu wako ili tupate atuwezeshe kuishi maisha ya utakatifu, ili sisi ambayo ni wanyonge tupate kupata nguvu ya kuishi kulingana na mapenzi yako. Wewe ndiye mkuu, hakuna mwingine. Tunakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi. Hatuna mwingine wa kumwabudu, hatuna mwingine wa Kimbilia ila ni wewe tu Mungu wetu. Tunasema ni asanti, asanti kwa sababu ya yale ambayo yametendeka siku ya jana, Children's First Fun Day. Asanti kwa sababu ya mkutano ya One Parent Family. Asanti kwa sababu ya mkutano ya vijana ambayo ilitendeka Ijumaa. Tunasema ni asanti kwa sababu ya mikutano hayo yote. Asanti kwa sababu umetufunza mambo mengi, na wale wote ambayo wamehudhuria, ikiwa watoto, vijana, Baba, kuna ile kitu ambayo wameshika, na tunaomba ewe Mwenyezi Mungu wawe wale ambao wanashika neno lako, ile kitu ambayo wamefunzwa, ile ambayo ewe Mwenyezi Mungu umekusudia wabadilike. Mungu, naomba kupitia neno lako na Roho Mtakatifu uwabadilishe, waishi kulingana na neno lako na mapenzi yako, ewe Mwenyezi Mungu. Baba, tunasema tunaomba kwa sababu ya wiki ijayo. Kuna mambo mengi ambayo yamepangwa. Baba, tunaomba uwepo wako. Tunaomba uende pamoja na watu wako. Tunaomba ewe Yesu Kristo kwa sababu ya ile timu ambayo watakuwa wanakuja, The Silver Voices pamoja na Reuben Kigame, tunaikabidhi mikononi mwako. Mahali popote ambayo watakuwa wanatoka, uwapatie safari njema. Yesu Kristo, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoenda kuhubiri neno lako mlango kwa mlango wiki ijayo. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, tunaomba utupatie ujasiri, tunaomba utuongoze Baba, kwa wale ambao wewe mwenyewe umewakusudia wasikie neno lako na hata wapate kujua zaidi. Hilo ndilo ombi letu, ewe Yesu Kristo, utusaidie kwa sababu hatuwezi peke yetu. Tunaomba kwa sababu ya kanisa ya kwamba utusaidie sisi kama GracePoint Church tupate kujitokeza katika hizo siku ili tuweze kueneza injili yako katika Kikuyu Township. Tunaomba kwa sababu wewe ndio unaweza. Utufungue kwa yale mambo mengi ambayo yanatushika. Tunaomba Yesu Kristo utufungue. Nasema ni asanti kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Asanteni sana. Naomba tu tusikae ili tuendelee. Naomba tu tusikae. Kikundi cha ambayo wanatuongoza tuendelee na kuimba ile wimbo ambayo inatukaribisha kwa neno la Mungu. Karibuni nyote kwa wale ambao wameingia kama tulikuwa tumeanza. Karibuni sana.
Ndiyo maana Yesu wangu
Asifiwe. Somo letu la leo linatoka Matendo ya Mitume mlango wa 8 kutoka mstari wa 26 hadi 40. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 26 hadi mwisho ambapo ni 40. Nasoma. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelea mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyokimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujithili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, na akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria habari njema ya Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Nimebarikiwa sana na ile chorus tumekuwa tukiimba ya huo wimbo wa Fanny Crosby. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Aiba yule dada mwenye kutoka kule Marekani, ingawa hakuwa anaona, macho yake alikuwa haoni, lakini yuatangaza ya kuwa ni habari njema na ni habari za raha ya kuwa Yesu ndiye Mwokozi wangu. Basi siku ya leo tunaona Injili inapoenea katika mataifa, na kama vile kitabu cha Matendo ya Mitume kimefunguliwa pale mlango wa kwanza mstari wa 6 kusema ya kuwa Roho wa Mungu ameshuka, nanyi basi mkawe mashahidi wake huko Yerusalemu, Yudea na Samaria kote hadi mwisho wa dunia. Na katika kifungu ambacho tumesomewa siku ya leo tunaona hiyo Injili ikienenda na kuingia katika bara la Afrika. It's a gospel on wheels, headed down on a dusty road, coming to the shores of Africa. Tuombe.
Bwana, tunaomba uwepo wako uwe nasi katika hii ibada. Twakushukuru kwa vile tunaona wema na uaminifu wako, ya kuwa habari yako na injili yako ni habari njema ya wokovu inayoleta raha kwa wale wote wanaoiamini. Tunakushukuru siku ya leo tunaposikiliza hiyo injili, utufungue roho zetu tukaweza kumuona Yesu Kristo ambaye analeta habari njema za furaha katika mioyo yetu. Tunashukuru kwa haya katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi tunaoita mwezi wa 8, na pia katika hii kanisa GracePoint Church Kikuyu ni wakati tunaangazia hasa mambo ya mission au mambo ya uinjilisti, yani kuwaambia wengine kuhusu wokovu unaopatikana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na tumekuwa tukisikiliza mahubiri kutoka sehemu tofauti tofauti. La kwanza tukafunguliwa katika mlango wa pili na mchungaji Michael Maura akatukumbusha ya kuwa ni lazima basi tuweze kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo na pia kuweza kubatizwa au kutangaza hadharani ya kuwa sisi ni waongovu. Kisha Jumapili iliyopita tukakumbushwa na mchungaji Fidel ya kuwa hakuna jina lingine ambalo limetolewa humu duniani ambapo watu wanaweza kuokolewa ila tu ni jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo basi tutaweza kuona Mungu akitenda maajabu na kuleta injili kupitia mtume wake Philip au Filipo kumfikia huyu towashi aliyekuwa Mwafrika na kuweza kuiamini injili na pia kubatizwa mara hiyo hiyo kama tulivyoona Jumapili ya kwanza huu mwezi. Naamini ya kuwa hii si mara yako ya kwanza kusikiliza hii simulizi, na mwaka uliopita tuweza kuiangazia kitabu cha Matendo ya Mitume, na ninaamini ya kuwa wengi wetu tumesikia hii habari. Lakini hata kama tumesikia, ni vizuri tu kutozoea na kufikiria ya kuwa kwa sababu nimesikia tena hakuna haja ya kusikiliza. Na tumesomewa vizuri sana na dada yetu Christine. Na sijui niseme tu machache kuhusu hilo simulizi, kisha tuone ni mafunzo gani tunaweza kujifunza kutoka hilo neno la Mungu. Na kwanza kabisa tunaona ya kuwa malaika wa Bwana anamwambia Filipo, yani amnendea Filipo aliyekuwa mmoja kati ya wale saba walioteuliwa kama mashemazi ama wale watakaotumika katika kanisa, na anaambiwa kuwa nenda upande wa kusini kwenye ile barabara itokayo Yerusalemu kuelekea Gaza, ambayo ni jangwa. Naye yule Filipi ama Filipo anaondoka, akiwa njiani anakutana na mtu mmoja ambaye ni towashi wa Kushi, yani alikuwa anatumikia malaika wa Kushi, yani Kushi ikiwa ni kabila ama ni watu kutoka sehemu ya Northern Sudan, mahali karibu na ule mto wa Nile. Kulikuwa na kudi pale ama kulikuwa na kingdom pale, ufalme pale uliyekuwa unatawaliwa na huyo malkia wa Kushi aliyekuwa anaitwa Kandake. Na huyu towashi, yani towashi ni mtu aliyekuwa amejitolea na akawa ya kuwa amejitolea kuwa katika utumishi wa yule malkia. Na tunaambiwa ya kuwa alikuwa in charge of the treasury, ama alikuwa ni mweka hazina wa mali yote au hazina yake Kandake. Kwa hivyo tunaelezewa huyu alikuwa ni mtu ako na influence, alikuwa ni mtu ambaye ako na cheo cha hali ya juu, lakini alikuwa ametembea kule Yerusalemu, alikuwa ameenda kuabudu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ameenda kule Yerusalemu kuabudu. Naye akiwa njiani, alikuwa anaelekea nyumbani, anarudi humu Afrika, akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaya. Tunaona sasa tena mstari wa 29 ya kuwa Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, nenda kwenye lile gari ukae karibu nalo. Ndipo Filipo akiwa anatii yule msukumo wa Roho Mtakatifu anakimbilia lile gari la kumsikiliza yule mtu aliyekuwa akisoma kitabu cha nabii Isaya. Naye Filipo akaweza kumuuliza huyu towashi, unaelewa Je, unaelewa hayo usomayo? Na yule towashi, mstari wa 30 kwanza, tunaelezewa ya kuwa nitawezaje kuelewa mtu asiponifafanulia? Hivyo akamkaribia Filipo ili apande na kuketi pamoja naye. Naye yule towashi, yule Mwafrika, yule ndugu, alikuwa anasoma fungu hili katika maandiko ya Isaya mlango wake wa 53, akisoma ya kuwa aliongozwa kama kondoo aendaye machijioni, kwa maana kama mwana-kondoo anyamazavyo mbele ya yule amkataye manyoya, hivyo hakufungua kinywa chake. Katika kufedheheshwa kwake alinyimwa haki zake. Nani awezaye kueleza juu ya kizazi chake? Kwa maana maisha yake yaliondolewa kutoka duniani. Yaani anasoma yale maneno ya Isaya lakini hayaelewi. Yule towashi basi anamuuliza Filipo, tafadhali niambie, nabii huyu anena habari zake mwenyewe au habari za mtu mwingine? Ndipo Filipo akaanza kutumia fungu lile la maandiko na kumwelezea habari njema za Yesu Kristo. Filipo ameanzia pale katika kile kifungu cha Isaya na kumwelezea habari njema kuhusu Yesu. Msimulizi anatuelezea Luka ya kuwa walipokuwa wakiendelea, mstari wa 36, na safari wakafika mahali palipokuwa na maji. Na yule towashi akamuuliza Filipo, tazama hapa kuna maji, kitu gani kitanizuia nisibatizwe? Basi Filipo akamwambia, kama ukiamini kwa moyo wako wote unaweza kubatizwa. Naye akajibu, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mstari wa 38, naye akaamuru lile gari lisimamishwe, wakateremka kwenye maji wote wawili, yule towashi na Filipo, naye Filipo akambatiza. Sasa walipopanda kutoka kwenye maji, ghafla Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, naye towashi hakumuona tena. Lakini tunaelezewa na msimulizi wetu ambaye ni Luka ya kuwa akaenda zake huku akirudi humu Afrika akiwa amejawa na furaha, ama akiimba wimbo kama huyo wa Fanny Crosby ya kuwa basi nimemuona Bwana, nimeokolewa na sasa nimejawa na raha katika Roho wa Mungu. Ni simulizi la haraka na pia la furaha sana kuona kazi ya Mungu vile inavyoenea na kuona vile Injili inavyoenea. Katika mwanzo wa hiyo sehemu ya Matendo ya Mitume mlango wa 8 tunaona Injili imefika Samaria. Huyu Filipo alikuwa anahubiri Samaria, na sasa ametumwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, akaambiwa enda katika hii njia, na alipoenda akakutana na yule towashi, na walipokutana akamhubiria Injili kuhusu Yesu Kristo, naye ameamini na amebatizwa na ameondoka, ameelekea mwao kule Kushi ama hapa Afrika, na ameenda akiwa amejawa na furaha ya wokovu. Basi tunaweza kusema ya kwa kuwa kwa kweli Injili imeenea, kwa kweli imeingia pale Yerusalemu, imeingia kule Judea, hata Samaria kwenyewe Injili imehubiriwa. Wayunani wameamini Injili kama Kornelio, na sasa hata mataifa mengine ya mbali hadi huku Kushi na hapa Afrika Injili inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli kama vile tunavyoona simulizi lote katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni kutuonyesha jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu aliyepewa kwa kanisa ili iweze kuwa mashahidi wa wokovu na kufufuka kwake Yesu Kristo, wakamjue Bwana Yesu. Tunaona Injili ikienea kutoka sehemu moja hadi ingine. Na sasa kwa kweli Injili imefika hadi hapa bara la Afrika. Niseme mawili au matatu kuhusu hili simulizi kisha tuweze kuomba. Kwa maana tumesikiliza haya maneno kama yalivyosimuliwa kwetu naye Luka, basi masomo au tuweza kujifunza mambo gani kutoka hiki kifungu. La kwanza ningetaka kusema ya kuwa kazi ya uinjilisti au kazi ya mission ni kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa maana wokovu ni wa Mungu Kwa maana Injili ni yake Mungu, habari hizo njema za wokovu ni za Mungu, utukufu pia ni wake Mungu, watu wa mataifa wote ni wa Mungu. Basi hii kazi siyo yangu na siyo yako. Ingawa kwa kweli tuko na jukumu la kutangaza kama vile tumetumwa, ni vizuri tujue ya kuwa hatutaifanya kwa nguvu zetu. Pia ni vizuri tujue ya kuwa tumeitwa kutii yale maneno ambayo tumepewa katika Injili. Twamuona Roho Mtakatifu wa Mungu akimuwasha huyu Filipo, akitumiwa kwa njia zisizo za kawaida. Twamuona katika mwanzo wa kile kifungu akimwambia Filipo, basi ondoka, enda ile njia inayoelekea jangwani kutoka Yerusalemu kuelekea hadi huko kusini. Roho wa Mungu anena. Kisha anapokaribia yule towashi, Roho Mtakatifu wa Mungu tena amnenea kumwambia ya kuwa nena naye, karibia yeye. Yaani ni kama prompting ya Roho Mtakatifu wa Mungu amwambia karibia, sikiliza nini anasema. Basi anasikiliza, anasikia kwa kweli huyu anasoma kwa sauti, kwa sababu ingawa ile chariot ilikuwa inazunguka inaendelea lile gari, bado anaweza kusikiliza ya kuwa huyu anasoma kitabu cha Isaya 53. Roho wa Mungu anamuwashawasha huyu Filipo. Kisha Roho wa Mungu anamsaidia yule Filipo kumwelezea Injili, na anamuelezea kuhusu, kuanzia na kile kifungu, anamuelezea kuhusu Yesu Kristo. Sio hayo tu, lakini pia Roho wa Mungu amwandaa yule towashi kusoma yale maandiko, kuwa yeye ni mcha Mungu, kuwa ya kuwa alikuwa ametembea kuelekea kule Yerusalemu kuabudu. Sio kazi ya wanadamu, ikawa ni kazi ya Roho wa Mungu kumwandaa na kumweka kule kutamani kusikiliza neno. Yaani Roho wa Mungu amemfungua roho ili akaweze kulipokea ama kuipokea ile Injili. Wakati anaulizwa, je, waelewa kile unachosoma? Asema, nitaelewaje mtu asiponifafanulia? Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Ukikaribia mtu ambaye anaendelea na biashara zake huku siku ya Ijumaa ama Jumamosi tunapokuwa tukifanya evangelism, anaendelea na kazi yake, asipoandaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ataona wewe msumbufu. Lakini wakati Roho wa Mungu afanya kazi yake, afungua roho za watu ili wakaweze kupokea Injili yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu hayo, bali pia hakuna yeyote anayeweza kusema Yesu ni Bwana ila tu kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Najua translations zingine za Biblia hazina hiyo verse 37, 38, 39 pale mahali anasema ya kuwa nimeamini ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi. Na ndio sababu sasa akaenda na akabatizwa. Na kule kubatizwa ni ishara ya kuwa alikuwa kwa kweli ameamini. Hakuna anayeweza kuamini ila isipokuwa ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. No one would say that Jesus is Lord except by the Spirit of God. Roho wa Mungu afanya kazi. Pale mwisho tunaona Roho Mtakatifu wa Mungu akifanya kazi, kwa sababu pia alimchukua yule Filipo na kumwelekeza mahali kwingine kwa njia zisizo za kawaida. Watu wa Mungu, tusione kama mission ni kazi yetu. Tusione kama kuwa kupanua injili ama kukua kwa kanisa ni kazi yetu sisi wenyewe, wazee wa kanisa ama washirika wa hapa GracePoint Kikuyu. Hii kazi ni ya Mungu. Basi mimi na wewe na tujiachilie mikononi mwake na aweze kututumia. Wakati tunasikia ule mwasho, tusije tukanyamaza, kwa sababu Roho wa Mungu bado yafanya kazi na anatumia wale watu ambao wanaamini Injili kama huyu Filipo. Akatumiwa na Mungu Roho Mtakatifu wa Mungu akamnenea na akaeneza habari njema kuhusu Yesu. La pili ni kusema ya kuwa ujumbe wa mission ni Injili. Kwa kweli kunazo mambo mengi sana ambapo wangeweza kunena yule Filipo pamoja na yule towashi. Maendeleo hapa Afrika ingekuwa ni subject mzuri sana ambao wangeweza kunena. Labda Filipo angetaka kujua mambo kuhusu ile treasury ama ile mali ambayo ule mzee alikuwa in charge of. Labda haya yangekuwa ni mambo mzuri ya kuongea wao wakiwa wawili. Filipo alikuwa na wasichana wanne ambao hawakuwa wameolewa, tunaelezewa mstari wa mlango wa 21. Na labda yangekuwa ni maneno mazuri ya wao kuongelea, lakini hilo silo sababu lililokuwa limemleta pale. Akianzia na kile kifungu ambacho alikuwa anasoma, akamwelezea habari njema kuhusu Yesu. Hatuna lingine la kusema kwa watoto, kwa wazee, kwa Wayunani, kwa Waafrika, kwa Waamerika pia. Hakuna habari jingine tunayo ila tu ni habari njema zake Yesu Kristo aliye Mwokozi. Nasi tukiondoka katika vijiji hii wiki, kazini mwetu na siku zinginezo, hatuna habari ingine isipokuwa Yesu ni Mwokozi. Habari njema ni kuhusu Yesu Kristo. Mwandishi wa hiki kitabu alituelezea mwanzo katika Injili yake ya Luka ya kuwa nimewaletea habari njema, aliposema malaika wakati Yesu Kristo alikuwa anazaliwa. Na ile ni habari njema yenye furaha kwa mataifa yote. Na kwa kweli katika hili simulizi tunaona hizi ni habari njema za wokovu kuhusu Yesu Kristo zinazoleta furaha. Tunaona pale mwisho yeye aliondoka akiwa na furaha, na ni za watu wote, ni za Waafrika hizi habari njema, ni za Wamasai na waweze kufurahi pamoja, ni za watu wa Marekani wakaweze kufurahi pamoja katika hii habari njema zinazoleta furaha, na ni za watu wote. Basi huo ndio ujumbe. Mungu na atusaidie tusije tukafikiria tuko na habari zingine tunazoweza kuwahubiria watu, ila tu ni wokovu unaopatikana katika Yesu Kristo. Nitaomba tufikishe hapo. Mungu na atusaidie sana, hasa na tukaweze kutii neno lake. Roho Mtakatifu anapotutia ule moto wa Injili, basi na tusiwe ni wale wa kuzima, tusiwe basi ni wale wa kutotii, wale waasi, basi na tukawe waaminifu na kuwaelezea wengine habari njema zinazoleta wokovu. Na tuombe. Ewe Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, twakushukuru kwa vile u mwema na u mwaminifu. Twaomba tunaposikiliza haya maneno yanapotuwashawasha sana, tunapoona jinsi ulivyokuwa ukifanya kazi, twaomba nasi sisi tukaendelee na huo uaminifu wa kueneza habari njema kumhusu Yesu Kristo. Bwana, tunaomba sisi pia tukaweza kuishi maisha yanayoashiria kwa kweli sisi ni wale ambao wameokolewa, ni wale waliojawa na furaha kwa sababu ya wokovu. Twashukuru kwa kila mmoja wetu tunapoondoka sasa na kuelekea katika hii wiki, tusaidie kunena hizo habari njema. Tumeomba haya katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Moses.
Asante sana mchungaji kwa neno hilo. Neno la